Tunaona una picha kubwa ya Mohamed Dewji, lakini pia leo mmefanikiwa kuondoka na alama tatu kwenye zile mbio zenu za kumaliza viporo vyenu.
Yes, of course ni furaha kubwa sana na ushindi huu wa bao 5 tunauelekeza kwa rais wetu wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Bwana Mohamed Dewji Mo. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Sisi kama wana Simba tunamtakia kila la heri, na nimekuja na hii picha nikasema happy birthday Mo Dewji, wana Simba tunakupenda sana. Ni ujumbe ambao tunampelekea Mohamed Dewji Mo. Chini ya utawala wake wa miaka 7, Simba imechukua makombe matatu ya NBC Premier League, imechukua FA mara 2, kombe la Muungano mara 1, kombe la Mapinduzi mara 1, lakini kuna robo finali ya CAF Champions League mara 4, robo finali ya kombe la Shirikisho barani Afrika mara 3, lakini leo timu imefika finali ya kombe la Afrika, manake kombe la Shirikisho barani Afrika. Ni mafanikio makubwa sana kuanzia mwaka 2018 alipoteuliwa rasmi kuwa mwekezaji wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi kwa hisa 9%. Leo kuna siku yake adhimu ya kuzaliwa. Wana Simba tumeamua kumpa zawadi ya magoli 5. Wow, wow. Jean Charles Ahoua leo amefunga hat-trick nyingine ya pili nadhani toka ligi ianze, na wao anafikisha goli 15 sasa anakuwa ndio top scorer kwa NBC Premier League kwa goli 15, anaongoza goli 15. Mimi niseme tu Jean Charles Ahoua is a gift player ambaye tumepewa na Mungu, very talented player ambaye kimsingi anaweza kawa ndio mchezaji bora wa msimu ligi huu na anaweza kawa ndio mfungaji bora wa NBC Premier League. Ukiwaangalia walivyokuja Pamba Jiji ni wazuri sana. Nampenda sana kocha Felix Fred Minziro, namna ambavyo anacheza open play pamoja na defensive entity. Ni mwalimu ambaye anajua sana kuzuia, lakini leo chini ya kocha Mwalimu Fadlu Master Tactical ameshindwa kulinda lango lake, ameshindwa kuzuia eneo lake la boksi kwenye eneo la ulinzi na hatimaye kuruhusu magoli 5. Mpira huu ungekuwa unaendelea kwa dakika 10 zijazo, maana yake Simba leo angemaliza na bao 8. Wow! Pamoja na kwamba Jean Charles Ahoua ndio amekuwa mchezaji bora kwa mujibu wa waandaaji wa tuzo za Man of the Match leo, to me mchezaji bora wa mashindano ya leo au wa mechi ya leo ni Elie Mpanzu Kibisawala, inverted winger huyu, orthodox player, versatile player. Angalia namna ambavyo alikuwa anaifanya defense ya Pamba Jiji kupata muhaho kila dakika 5, kila akishika mpira anakokota tela, anakusanya kijiji kama vile kuna sensa ya makazi. Unanielewa vizuri? Elie Mpanzu Kibisawala is a man to watch. Bonge moja mchezaji, ana pumzi, body fitness ya hali ya juu, ni control temper, ball balance, ball brain, ball technique imelala hali ya juu, ana sanaa ya kufunga. Ile tunaposema ile brain fastness and reaction ndio ambayo unaiona kwa vitendo kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Mwenyezi Mungu atupe nini wana klabu ya Simba. Aliyemleta Elie Mpanzu Kibisawala hana dhambi, ni moja kwa moja peponi, na kama ana dhambi basi dhambi zote nihamishiwe mimi Dr. Mohamed Hamisi.
Dr. Mohamed Hamisi, taarifa nyingine za ndani, wananchi wamepokea barua ya kualikwa kwenye uzinduzi wa uwanja mpya wa Rayon Sports pale Rwanda. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 15 na wananchi wamekubali kwenda kucheza mechi ya kirafiki kwenye uzinduzi wa uwanja huu. Tarehe 15 ni tarehe ya dabi, na wao wameposti kwamba hawana imani na bodi ya ligi, dhulma nyingi zimekuwa zikifanyika. Una nini la kuambia Yanga kuhusiana na hiyo scenario ambayo ipo sasa hivi? Na wenyewe wanasema ukiona maji yametulia.
Mimi kwa sasa nataka kuwashauri kama watani zangu wazani. Unajua pamoja na ushabiki tuweke pembeni, lakini sisi bado tunahitajiana. Yaani klabu ya Simba inamhitaji Yanga na Yanga inamhitaji klabu ya Simba. Kuna namna ambavyo vilabu hivi vimeendeshwa kwa miaka mingi na vimekuwa ni taswira au dira ya mpira wetu Tanzania bara. Simba na Yanga ndio mpira wa nchi hii. Yaani hiyo ni exception. Huwezi, hakuna machaguo. Unapozungumzia mpira wa Tanzania lazima uzungumzie Simba na Yanga. Na mimi binafsi siwezi kujisikia raha nikatamba mtaani Dr. Mohamed Hamisi kama kuna ligi hakuna Yanga. Kwa sababu raha yangu mimi ni kumfunga Yanga akiwepo kwenye ligi. Kwa hiyo niseme tu wajiepushe na migogoro. Madhira kwamba walipeleka kesi klasi kuna chombo ambacho wao walikiamini zaidi ya TFF na bodi ya ligi, lakini maamuzi ya kasi yametoka kama ambavyo yalivyotoka ya kutokubaliana na shtaka lile kwenda kwenye mahakama zao na kurudisha chini na kuiondoa ile shtaka kwenye asasi zao. Mimi nadhani ni wakati sahihi wa kushusha mapanga chini, sio muda sahihi wa kutunishana misuli kwa maslahi mapana taifa letu na mpira wetu wa nchi. Washushe mapanga chini, waete mpira mezani. Wao wakiwa bora siku hiyo watatufunga, na sisi tukiwa bora dhidi yao tutawafunga. Waje wachezee dabi. Haya mapungufu ambayo tumeyaona katika hilo ambalo limetokea, nadhani kwa meseji hii ambayo imetokea kipindi hichi, mamlaka na wahusika wote watajirekebisha, sababu duniani kote mashirikisho ya mpira yana changamoto nyingi.
Wewe mwenyewe ndugu yangu Ali ulisikia changamoto za shirikisho la mpira wa miguu nchini Kameruni chini ya Rais Samuel Eto'o. Nadhani wote mlisikia kuhusiana na Misri, Zamalek wanalalamika, Ahly wanalalamika. Kwa hiyo duniani kote kuna changamoto nyingi sana, kuna mashirikisho, kuna ligi, kuna mapungufu. No one is perfect. Kwa hiyo kikubwa turudi uwanjani, tucheze mpira, tuache mpira uongee. Kikubwa kanuni na miongozo ifuate sheria na mwongozo wake. Kikubwa ni waombe watani zangu waje uwanjani tucheze. Wakubali tu kwamba hata kama walikuwa nayo falsafa yao ya kuja ya gomea mchezo, wakubali kwamba mahakama ambao walienda waliiamini imeshatoa maamuzi. Kwa hakuna chombo kingine ambacho wao wanaweza kwenda kukilalamikia kikasikiza kesi yao. Jana umemsikiza waziri Bwana Zamana wakati Profesa Makaburi Palamagamba wakati anawasilisha bajeti yake pale bungeni yenye zaidi ya bilioni 500 kwa mwaka huu, alisema wao kama serikali sakata ya Simba na Yanga hawaliingilii. Manake kwa sheria za FIFA na CAF serikali haitaki kujihusisha na masuala ya mpira. Kwa hiyo sakata ya Simba na Yanga umewaachia mamlaka ambayo ni TFF na bodi ya ligi, na umeona wao, yes, TFF bodi ya ligi wametoa ratiba tarehe 15 mwezi wa 6. Mimi nadhani sio wakati wa kunyoshiana vidole nani mkubwa nani mdogo, ili mwisho wa siku tupate mshindi. Hao mambo tuachie huko watu kwenye vikoba na ngoma za huko mtaani. Huko kwenye mpira tuzungumze mpira, na mwisho wa siku dabi ipigwe, hii ligi ishe salama. Ligi namba 4 barani Afrika imeheshimishwa na Simba na Yanga. Leo tukianza kuidharau itakuwa sio sahihi.
Inategemea na aina gani ya goli. Ile unaona kama ni goli la kizembe sana.
Yaani hakuna, na ndio maana uzembe unaosababisha magoli yawepo. Bila uzembe hakuna magoli. Kwa panapopatikana mistake, panapopatikana mistake mahali ndipo watu wanapotumia. Mbona sisi wamecheza mchezo, wamesababisha penalty, tunapata penalty. Kwani wamesababisha uzembe wa magoli, tunapata magoli. Hiyo ndio sehemu ya mpira.
Mzee Kamwe, ulichokiongea ulimaanisha kwa maana ya ili Simba waende au wachukue kombe, uko tayari kutolewa kafara, na tumeona clip yako mwanao Ally Kamwe ameishia kwenye peji yake Instagram akisikitika kwa kile ulichokizungumza.
Hichi kitu watu wamekiongea sana, lakini nataka niulize, yule aliyosema kwamba abondwe sehemu za siri alibondwa? Yule aliyosema anaweka mke wake rahani alimtoa? Huu ndio mpira. Hizi ni meseji za mpira. Mpira bila nani chagizo hakuna mpira. Mimi nikatolewa kafara kwa ajili ya Simba miaka 60 hii, nikatolewa kafara kwa ajili ya Simba, nataka nini? Ile ilikuwa ni chagizo la mpira. Sema sasa tatizo la wapenzi na washabiki, kila kitu wanachukulia positive badala ya negative. Mimi pale nilikuwa kwenye upande wa kusherehesha, kwa hiyo napenda kukanusha na nimeshakanusha tena, sikumaanisha, nilikuwa nafurahisha. Yeah.
Hawachezi tarehe 15, wataenda Rwanda, wamealikwa kwenye uzinduzi wa uwanja wa Rayon Sports.
Mimi ninaitwa Shabani Ramadhani Kamwe.
Ndio.
Sawa? Wasipocheza muje muninyoe. Sawa? Wale muninyoe nywele zangu, yani hizi sizinyoi mpaka tarehe 15 ifike, ili wapatikane mtu akuja kuninyoa.
Tukunyoe nini? Ndio.
Wale wanatutoa kwenye mchezo ili tuzubae, alafu baada ya kuzubawa waje watushtukizie wafanye mambo yao. Lakini mwaka huu ama zao ama zetu. Umesikia kule wameshaambiwa wanabana nini? Wanabana pua, hatuchenzi. Umesikia huko bungeni jana kuna mtu kaambia mtu mzima anasuda anasema nini? Hatuchenzi. Hiyo ni ishara kwamba tutacheza. Yeah.
Kwa hiyo unaamini Yanga wataleta timu kwa namna unavyowaona?
Sio ombi. Sio ombi, ni amri. Hiyo sio ombi, ni amri. Sijawahi kuona mahali mechi Yanga na Simba wamesusiana kuitana uwanjani. Haijawahi kutokea. Hii itakuwa ni mara ya kwanza na itakuwa ni historia, na ndio kama kweli wamefanikiwa, wamepania hivyo, itakuwa ndio mwisho wa Yanga. Yeah.
Unaamini nani anabebwa kwenye hii ligi?
Naona hilo swali tuwaulize walioandika barua serikalini.
Wewe si mdau na mfuatilia michezo.
Mimi sina jibu, sababu nikitaka kutafakari sana, kuna timu 8 zimedhaminiwa na mtu mmoja. Sijui ile timu haibebwi, na matokeo ya zile timu 8 nimeyaona. Ukiacha hiyo, kuna magoli yameshafungwa yaliyoko nje ya uwanja, sijui timu haibebwi. Kuna magoli yamefungwa mpaka ya mkono, sijui timu haibebwi. Watu wameshachukua timu wakaziweka mahali wakazilea mpaka siku ya mechi wakaingizwa uwanjani kucheza, sijui timu haibebwi. Kuna watu wamelazimisha timu zitoke kwenye vituo vyao waje wacheze mahali wanapotaka wao, sijui nani. Ile ripoti iliyotoka, kama hao walioandika ile ripoti kwamba kuna timu zinabebwa, kama hawajajiweka na wao, basi itabidi tuwaulize kwamba wanafikiria kwa kutumia nini.
Kwa hiyo Yanga pia wanabebwa.
Natumaini nimeshafafanua. Ile ripoti inatakiwa iwekwe wote pamoja na wao wakiwa ndani. Yeah.
Kadi nyekundu kila mechi ya Simba lazima itoke.
Sio kadi nyekundu na penalty juu.
Okay.
Umesahau, ungesema na penalty.
Na penalty juu.
Ndio mfumo wa mpira unavyotakiwa. Kadi nyekundu iko kisheria, penalty iko kisheria, yaani vitu vyote viko kisheria. Sasa kama mnakataa kwamba Simba pakitokea mtu kupewa kadi nyekundu asipewe, waandishi mseme kwamba Simba mtu asipewe kadi nyekundu, Simba kadi ya njano isitoke, Simba penalty asipewe, ili labda matakwa ya watu wanayohitaji ya malengo yao yatimie. Lakini kadi nyekundu ni sehemu ya mpira, penalty ni sehemu ya mpira, ni kati ya sheria 17 za mpira. Sijui sasa tunachokishangaa nini.
Na kuna mzee kama leo umepagaa, ulikuwa unamshangilia Joshua Mutale Budo.
Mimi na mapenzi yangu yote ya Simba, mimi Mutale mbali na anatuonyesha kwamba anacheza, lakini simkubali Mutale na wala hawezi kutufikisha nchi hadi.
Eh?
Hawezi kutufikisha nchi hadi.
Umkubali Mutale?
Mimi sija kumkubali Mutale hata siku moja. Tangu alivyoanza kuleta mambo ya ajabu, sija kumkubali Mutale. Wala sipepesi macho. Sija kumkubali Mutale.
Lakini mechi hizi amecheza vizuri.
Wanataka tu usajili mwingine hao bwana, lakini hakuna Mutale, sija kumuelewa.
Hujai kumuelewa kabisa.
Sija kumuelewa bwana.
Sawa, shukrani mzee.
Asante sana.